Mambo vipi Chausiku?
Safi tu Alex, karibu.
Asante, nataka kutoa milioni 2 M-Pesa.
Toa tu.
Sio mimi ninayetoa, kuna mtu nimemtumia namba yako ya wakala atoe. Si inawezekana?
Ndiyo, inawezekana, mwambie atoe tu.
Sawa.
Tayari ameshatoa Alex, naomba basi uninunulie lanchi.
Utanisamehe kwa hilo Chausiku. Mimi siwezi kumnunulia lunch mke wa mtu. Ungekuwa single ningekununulia.
Jamani Alex, kwani kumnunulia lanchi mke wa mtu ni dhambi?
Najua sio dhambi, ila naepuka vishawishi vya kumdai fidia mke wa mtu. Wewe kama unataka lunch mwambie mume wako akununulie. Mimi siwezi kukunenepesha wakati anayefaidi ni mtu mwingine.
Wewe sema tu umeninyima, ila usilete visingizio vyako hapa.
Sio kwamba nimekunyima, ila ukweli ni kwamba hiyo hela nimetumiwa nikanunue vifaa vya kanisani.
Sasa si ungesema tu kuwa hela sio yako kuliko kunipa sababu zisizokuwa na kichwa wala miguu.
Basi nisamee Chausiku, mimi nilikuwa nakutania tu.
Mambo Chausiku.
Safi tu Malaika, karibu.
Asante. Naomba unisaidie kutuma milioni 2 M-Pesa, alafu nikipata mshahara wangu nitakulipa hela yako.
Samahani sana jirani yangu, siwezi kufanya hivyo kwa sababu hii biashara sio ya kwangu.
Tafadhali Chausiku, naomba unisaidie, mwenzio nina matatizo.
Kama hii biashara ingekuwa ya kwangu ningekusaidia, ila mimi ni mwajiriwa tu hapa.
Chausiku, kwani huyu dada anaishi hapa mtaani?
Ndiyo, ni jirani yangu amehamia pale ninapoishi juzi.
Kama unaishi naye nyumba moja, mpe hiyo hela yangu, alafu mimi na yeye tutamalizana.
Lakini si umesema hii hela ni kwa ajili ya vifaa vya kanisa?
Vifaa vya kanisa na binadamu kipi bora?
Binadamu ni bora kuliko vifaa.
Haya, mpe hiyo hela, maana siwezi kuvumilia kuona mtoto mzuri kama huyu anateseka wakati mimi nipo.
Malaika, naomba unitajie hiyo namba.
02 22 34 52 34. Jina ni Steven Kiboko.
Tayari imeshaenda.
Asante sana kakaangu.
Usijali mrembo, cha msingi hapa naomba unipatie tu namba yako ili baadaye nije nikutembelee.
Samahani kaka, siwezi kukupa namba yangu kwa sababu mi ni mke wa mtu.